Mume wangu, tafadhali nakuomba umzike kakaangu, nakuomba umstiri kakaangu. Anaaibika, anaenda kuaibika. Mzike kabla dunia haijajua, mzike kabla watu wote hawajajua. Mume wangu, nakuomba, nakuomba mstiri kakaangu.
Hapana Zura, siwezi kufanya hicho kitu. Hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaongea tu kufurahisha mdomo wako? Mimi Zura, mimi ni mume wako ujue, tena ni mume wako wa ndoa kabisa. Naanzaje? Eh? Ni yako nidhalilishe, si ndio?
Najua unanipenda mume wangu, nami nakupenda pia, ila namwonea huruma kakaangu. Hebu jaribu wewe kuwa kama kakaangu, uone maumivu anayopitia kwa sasa. Mwonee huruma basi kakaangu.
Yaani kama ungekuwa unanipenda usingethubutu kuunua ulimi wako na kuongea matamshi ambayo nazungumza hapa. Au mmepanga na kaka yako, si ndio? Nisikilize. Kama mmepanga basi mmenikosa. Zura, siwezi.
Mke wangu,
Mume wangu,
ndani ya mimi kuna mimi usiyemjua, na huyu mimi usiyemjua ndiye anayezungumza hapa. Najua utajiuliza maswali mengi sana, namaanisha nini, ila taratibu utanielewa. Mariam, nipo na wewe kwenye ndoa zaidi ya mwaka sasa, tunaenda kutimiza mwaka, na hakuna mwanamke mwingine duniani ninayempenda zaidi yako. Nikitoa nafasi ya mamangu mzazi, wewe ni nafasi ya pili. Nakupenda sana Mariam.
nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu, kuna safari ambayo nataka kuianza, lakini hii safari siwezi peke yangu Mariam. Yaani na kila sababu kuanza safari mimi na wewe. Siwezi kabisa hii safari peke yangu. Nimejaribu kutafuta kila namna, kila njia kuianza safari, lakini nashindwa Mariam. Nikaja nikagundua wewe ndio umeshika usukani. Ili uweze kufika salama safari yangu, ni lazima ushike usukani na uweze kuiongoza safari Mariam. Na hii safari njia yake ni nyembamba sana. Njia hii ina misumari Mariam. Siwezi kutoboa, siwezi kufika popote Mariam. Lazima misumari itanichoma tu. Lakini nikiwa na wewe Mariam, kila kitu kinakaa sawa. Najua na kushangaza maneno yangu, najua na kufanya uwaze, lakini huo ndio uhalisia. Ni lazima nikuambie kwa sababu wewe ni mke wangu, wewe ndo msiri wangu, wewe ndo unanijua vizuri kuliko mtu yoyote hapa duniani. Yaani ukiachana na mamangu mzazi kunijua tangu nikiwa mchanga, basi kuna vitu vikubwa zaidi hata mamangu havijui. Nimekuwa napata changamoto sana Mariam, nakosa raha. Sometimes sifanyi kazi zangu kwa bidii. Kila nikiwaza napata wakati mgumu Mariam. Nashindwa, yani nashindwa kufanya mambo yangu. Lakini nikagundua kwamba ili niweze kufanikisha jambo langu Ni lazima wewe uwe mbele yangu. Naomba uniwekee kifua Mariam. Mariam, kuna jambo nataka unisaidie. Najua nitakushangaza na utanifikiria tofauti, lakini mimi na dhamira nzuri sana. Nataka niifiche hii aibu, kila siku nimeichoka. Mariam, nataka utembee na mume wa dada yangu. Tafadhali sana nakuomba Mariam. Najua unanifikiria tofauti, lakini Mariam, sina jinsi. Hii aibu mimi siwezi kuificha Mariam bila wewe. Wewe ndio mwanamke ambaye unanijua, unajua kila kitu kuhusu mimi. Nimechoka na hii fedheha ya mama, kila siku tunagombana kwa sababu ya jambo moja. Imekuwa mtoto mtoto mtoto, sina raha. Yaani Mariam, imefikia kipindi sipati usingizi, sipati hata tone la usingizi mimi kulala, namfikiria mama yangu hivi hivi. Kuna muda naona kama anakuonea vile. Mariam, yani imefikia kipindi mama ukimsalimia anaona kama umemtukana kweli. Hii aibu Mariam, nimechoka mke wangu.
Mume wangu, hata kama mimi naanzia wapi kutembea na mume wa dadako? Mimi nitaanzia wapi mimi Mariam? Mimi siwezi, yaani siwezi, siwezi, siwezi kabisa.
Mke wangu, naelewa Mariam, nakuelewa vizuri sana mke wangu. Ndoa yetu bado ni changa, lakini ndoa yetu hii haina amani. Ndoa inataka vitu vingi Mariam, ndoa inataka amani, upendo. Mimi hakuna. Nimekuwa kila siku mtu wa kulia, mtu wa kuwaza, kila siku namwaza mama yangu. Mke wangu, tafadhali naomba nifichie aibu, naomba nifichie kwenye hili. Yaani Mariam, yaani hii siri naijua mimi na wewe. Sipati picha kama jamii nzima itakuja kujua hili Mariam. Unafikiri mimi sura yangu utaiweka wapi?
Mume wangu, mimi nakupenda sana, yaani nakupenda sana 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 kuliko vile ambavyo unatarajia ama unafikiria. Lakini kwa hili naomba nisamehe, siko tayari. Yaani liko nje ya uwezo wangu. Mazingira ambayo nimelelewa mimi ni tofauti. Isitoshe mimi namheshimu sana dadako. Yaani mimi siwezi, siwezi mume wangu, siwezi.
Mariam. Dadangu, wewe kwa upande wako umefikia wapi?
Mume wangu kakataa. Nimejaribu kumuelewesha, nimejaribu kadri ya uwezo wangu, ila kakataa.
Hata pia wifi yako amekataa. Na nimejaribu sana kumwelekeza swala hili nikahisi kwamba litakuwa jepesi, lakini nilivyofikiria na matokeo yaliyotokea ni tofauti. Kakataa kata kata. Kwa upande mwingine dadangu, mimi siwezi kumlaumu sana, kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu ukimwelekeza hili jambo, yani akatembee na shemeji yake, sio rahisi sana sana. Atakuona tu na uchizi ndani yake, umechanganyikiwa. Kakataa. Kwa hiyo mimi hapa sijui hata cha kufanya. Yaani tamani hata nife tu basi, bora nife haya matatizo yaishe.
Kaka bana, usiseme hivyo. Unadhani kufa ndo shortcut ya maisha yako? Au kufa ndo mwisho wa matatizo yako? Unatakiwa usimame, unatakiwa upambane, ujue nini hatima ya maisha yako. Mbona unakata tamaa mapema?
Dadangu, mimi nimekuelewa. Sasa kama unanisaidia, wewe nisaidie. Ila mimi upande wangu nishakata tamaa. Yaani kama mke wangu kakataa, sina namna ya kufanya. Bora hata nife tu nikapumzike basi haya matatizo yaishe.
Sasa kaka, usiseme hivyo.
Sasa unafikiri mimi Zura anasemaje? Sasa najaribu kila namna kumshawishi mke wangu afanye ile, hataki. Nafanya nini?
Kwani kaka hamna maneno mengine ya kuongea mpaka useme bora ufe?
Zura, yaani eti kama ungekuwa na kamera ungenirekodi uone ni namna gani nilivyokuwa namshawishi wifi yako akubali. Kakataa kata kata. Anyway, mimi nitajua cha kufanya, mimi namwachia Mungu tu. Mwenyezi Mungu atanisimamia kwenye hili, likifaulu sawa, likifeli sawa. Kwa hiyo dadangu wewe kama unajitahidi kunisaidia, wewe kanisaidie. Kwa sababu mke wangu yuko ndani sasa akatusikia maneno yake akajisikia vibaya. Kwa hiyo nisaidie dadangu.
Kaka, Nakupambania kakaangu.
Dadangu, wewe endelea kunipambania. Ukifanikiwa sawa, usipofanikiwa sawa. Maanake mimi sina njia nyingine. Mama.
Hey.
Shikamoo mama.
Mara baba, kwema? Karibu baba.
Asante mama.
Za huko.
Naona pilika pilika za kukatakata kuni hizo.
Nataka nizipange hapa afu nizifunike. Si unajua hali ya hewa hii.
Mamangu.
Za mwanao ili akuamkie. Sijui unanielewa?
Lakini mama, hasa mke wangu ana shida gani hapa? Kakusalimia. Ina maana kuitikia tu paka mgombane kweli mama? Hivi hizi drama zitaisha lini sasa? Unajua kuna muda mama mpaka utaniona mimi kama vile sina adabu sasa. Nakuja kama vile nakukosea adabu sasa. Kila napokuja hapa.
Masudi. Unadhani gharama ngapi ambazo nimezitoa mimi? Eh? Unaniletea mwanamke humu ndani tasa, mgumba, hazai.
Lakini mama, ukisema hivyo unakuwa unakosea mama wangu. Eh? Swala la kuzaa ni swala la riziki ya Mwenyezi Mungu. Ukifika muda wake atajifungua tu naye atazaa jamani. Sasa yeye anapanga yeye kama nani? Kwani mimi sipendi kuitwa baba? Napenda sana lakini sasa mke wangu bado hajafikia nani hali ya kuzaa.
Umemaliza?
Ukifika muda. Wewe mama sema muda mwingine unatakaga tu ugomvi, muda wote tugombane kwa jambo moja hivi.
Sio ugomvi Masudi. Eh? Wewe umri wako unakwenda sasa hivi. Huyu mwanamke, eh? Ni mwezi wa ngapi huu?
Basi mama, basi.
Kwa hiyo basi hiyo tumeona basi haya, sikiliza nikwambie, hapa asije hapa. Nimetupa pesa zangu kibao, watu wamekuja hapa vikundi kibao. Unaletea mwanamke gumegume lililoshindana na mitume.
Masudi. Ndio wewe Masudi naye kujua? Ah. Kama kweli? Ndio Masudi naye kufahamu wewe. Mama. Acha basi. Nafahamu mama yako anataka mtoto. Lakini mkeo wa ujana mwingi.
Kishevo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya vitu vingi. Bado hujajua thamani ya machozi yangu naolia. Ila siku moja ukija kujua, utajua kwa nini mimi nalia. Na usichokijua ni sasa na usiku wa kiza.
Sura.
Abema.
Kakako Masudi nimeshamwambia ikipita miezi hii miwili mkewe hajapata ujauzito, bora ndoa ife.
Mama. Lakini mama, hiyo yote ni mpango ya Mungu. Wifi hajakataa kubeba mimba. Mungu bado hajataka. Kuna kwa hivyo mama.
Sura, mipango ya Mungu umeshuhudia kwa macho yako. Ni gharama ngapi nimetupa? Ni hasara ngapi nimepata? Mwanamke mwezi wa 6 huu unakimbilia mwaka, hana hata dalili ya kutema mate. Na kanewa nini?
Mama, mbona hata mimi sina mtoto? Sijabahatika kupata mtoto mimi, sijabahatika kuitwa mama mimi.
Sikiliza Zuhura, heri ya wewe, tumeshuhudia umepata ujauzito na watoto wanaonekana, lakini bahati mbaya, lakini sio yule. Eh? Hey. Uwaga mamako nikiongea langu halirudi nyuma. Nimempa miezi hii miwili, mwanangu atapata binti mdogo tu.
Yule mgumba, sijui tasa, sijui mgumba. Sitaki nimuone. Yaani nimeshamwambia afu na msimamo wangu huwaga haurudi nyuma. Sawa?
Mama, basi kuwa na
Kelele! Yaani huwaga nikisemaga neno huwa halirudi nyuma.
Mume wangu, nakuomba mstiri kakaangu.
Niambie ndugu yangu.
Salama, vipi hali?
Fresh. Sasa mimi nimekuja tu mara moja hapa, kuna kitu nataka tukizungumzie alafu nione inakuwaje. Unajua Kishepo, kuna kitu nahitaji kukuuliza mwanangu. Na usinifiche chochote. Yaani jibu kama ni wewe, unaelewa? Unajua Kishepo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na panapotokea kitu chochote kile, mimi siwezi kukuficha. Kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani?
Hivi ikatokea sasa hivi, yaani sio kwa ubaya, kwanza shemeji yuko wapi?
Shemeji yako nilikuwa round, mimi mwenyewe nimerudi hapa sijamkuta. Nahisi katoka. Ya, ndo namsikilizia hapa.
Sawa, lakini hichi kitu sio kwa ubaya, umeelewa? Hivi ikitokea mfano unaambiwa utembee na shemeji yako, yaani kimwili utembee naye kimapenzi, shemeji yako, ile kwako limekaaje?
Da. Shemeji au shemeji shemeji?
Yaani ni shemeji yako, shemeji ni shemeji tu, yani shemeji, yani ni shemeji yako, unatakiwa uweke.
Sema kweli.
Inakuwaje hiyo kwako?
Ah, kama ni shemeji shemeji tu mimi naweka. Naweka. Kwa shemeji shemeji. Shemeji napiga na achia. Au kuna shemeji kajaa nini mwanangu?
Ah, hamna, hamna.
Na shemeji kajaa mwanangu. Weka tu mpira kwa mpani ni fresh. Unajaa tu golini.
Basi fresh mwanangu, acha mimi niingie hivi, itakapokuwa tutawasiliana.
Oh, unyama mwanangu.
Poa.
Watasomana eh?
Poa.
Mume wangu. Si? Mume wangu. Nimekutafuta huko kote, kumbe umekuja kujificha huko. Mume wangu. Sasa mbona unazidi kuisha? Mume wangu. Mimi kuna kitu nimekifikiria. Na nimefikiria vitu vingi tu. Wajua mume wangu, mimi ni mkeo peke yako. Afu nakupenda sana. Yaani siko tayari kufanya kitu chochote kile ambacho wewe kitakuumiza. Siko tayari. Na pia siko tayari kukupoteza. Kwa sababu nakupenda na wewe ni kila kitu kwangu. Bila wewe mimi siwezi, mume wangu Masudi. Naona kama dunia itakuwa imenilemea. Naomba utambue kuwa nakupenda sana mume wangu. Lakini kwa hili ambalo uliniomba ni jambo zito, ni zito sana kuliko vile ambavyo unafikiria. Jamii itanitazamaje mimi mume wangu? Nitaonekana mwanamke wa vipi mimi? Hata familia ambayo mimi nilitoka watanishangaa. Leo Mariam kawaje? Wakija wakijua nimefanya kitendo kile ambacho umeniomba. Lakini hiyo yote kwa sababu nakupenda na nakuhitaji katika maisha yangu. Sina budi. Itabidi nikusaidie mume wangu.
Bali.
Mariam, nashukuru sana mke wangu. Nilikuwa sina njia nyingine. Nilikuwa nimeshakata tamaa mke wangu. Kwa hiyo naona kama miujiza tu. Umenitoa kwenye aibu mke wangu. Mimi nilikuwa nimeshakata tamaa. Nakupenda sana mke wangu. Jamani, nyinyi ni familia yangu. Nafikiri mnaelewa nini ambacho kinaendelea hapa. Nilijaribu kutafuta kila njia, kila namna ya kusolve tatizo langu, lakini nilishindwa. Nashukuru nimewashirikisha, mmeweza kunikubalia, japo kulikuwa kuna ugumu, lakini nakushukuru sana mke wangu. Nakushukuru pia shemeji yangu, lakini pia dadangu kipenzi. Mmesimama na mimi mpaka dakika za mwisho. Nafsi yangu inaniuma sana, lakini nimeshachoka hii aibu. Nagombana na mamangu kila siku kwa sababu ya mtoto, na ingali sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Naombeni nitunzie hii siri, hata mamangu asijue, maana mamangu akijua atahisi sisi tuna uchizi, atahisi sisi tumechanganyikiwa. Mke wangu, nakupenda sana Mariam, nakupenda sana dadangu Zura, lakini shemeji, wewe ndio mtu ambaye unaenda kukamilisha hichi ambacho kinanisumbua. Sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo nafikiri ndio muda sahihi wa kwenda kufanya hilo jambo kabla hata mama hajafika hapa, yasije kama mambo mengine. Mke wangu, najua nimekupa wakati mgumu sana, lakini mke wangu, sina njia nyingine. Yaani njia ndio hiyo hiyo mimi niweze kufanikiwa jambo langu. Naomba kafanye kila namna, kafanye staili zote ambazo unazijua. Fanya ufundi wowote ambao uliofundwa na wazazi wako wakunga, ili mradi tu mwisho wa siku upate ujauzito. Shemeji, mnaweza kwenda.